Tangu zamani,
Tangu zamani
haubadiliki. Tangu zamani,
tangu zamani
haubadiliki.
haubadiliki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlioko huko nyuma tuanzie kwa mama na Mgara hapo tuje huku mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unajua nachofikiri sana? Kwa sababu Mungu anasema ni wapayo amani si kama ya ulimwengu. Ni amani ipitayo amani yote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapita kwenye mazingira ambayo saa nyingine ni mabaya, ukimsimulia mtu anaanza kusikitika kwamba vyote hivi pamoja unavyopita, lakini bado na amani. Kwa nini? Kwa sababu tuna amani ambayo ipitayo amani ya dunia. Ndicho ambacho kinachotusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakuinua mtakatifu, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Peke yako wewe ambaye ni Mungu mkuu, ambaye hakuna mwingine. Ni Mungu wa miungu, ni Mungu ambaye haufananishi na chochote. Hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza. Hatuna mwingine aliye kama wewe mtakatifu. Baba, udhihirisho wako ni mkuu, udhihirisho wako unatosha. Udhihirisho wako Bwana ambaye uliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwaminifu, mpaka sasa tupo mahali hapa ni kazi ya mikono yako. Mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Baba, udhihirisho wako wote, lakini ni wewe uliyetufanya. Asante mtakatifu, asante Yehova, asante niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Jina lako lihimidiwe. Tazama ninaenda kwenye neno lako. Baba, ninaomba uniwezeshe ili unipe cha kunena sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kanisa na sana wakati leo siku ya Alhamisi Baba, kwa tarehe ambayo haiji kujirudia tena. Mwaminifu, nipe cha kusema na kanisa lako sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kupitia jina la Yesu. Sipi nafasi nguvu za giza, mitandao ya fikra, mawazo, akili zangu Baba zifanye kazi, lakini za kwako ndizo ambazo Baba ziweze kuchannel na kuingia ndani ya mfumo wa mahali hapa. Mwaminifu wewe ambaye ni tumaini langu Baba, najidhiri kwako, najikabidhi mikononi mwako. Tawale mwaminifu na kutumiliki kupitia jina la Yesu. Sipi nafasi nguvu za giza, mitandao yote ya adui haina nafasi, na alika uwepo wako ufunike kila mmoja mmoja. Mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujua watumishi wa Mungu ni vile ambavyo tumepewa majukumu ya kumwakilisha Mungu duniani. Kwa hiyo kama tumepewa majukumu ya kumwakilisha Mungu duniani, tunahitaji tumwakilishe kwa vile alivyotupa, kwa vile alivyotuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo ni nguvu za Mungu na udhihirisho. Nguvu za Mungu na udhihirisho wake kibibilia. Nguvu za Mungu na udhihirisho wake kibibilia. Si kitu chepesi sana ambacho unaweza wewe ukawa kwa namna ambavyo unavyofahamu, lakini nguvu za Mungu na udhihirisho wake ambazo zipo kibibilia au kineno, hizo nguvu za Mungu ambazo zinaweza zikakutoa sehemu afu zikakupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia. Neno la Mungu limeandikwa kwenye Mithali, limeandikwa kwenye Mithali kwamba Mithali 24 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku za tabu nguvu zako ni chache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kati ya kitu ambacho shetani anataka kuleta kwa mtu anayesema nimeokoka, anakuletea masumbuko ambayo hata we mwenyewe kwenye akili na kwenye ufahamu wako unajua kwamba Mungu hapa hanisaidii. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana neno hilo linasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa maana hiyo, ndani ya taabu unayopita, ndani ya mazingira yako unayopita, ukizimia wakati wa taabu, ina maana nguvu zako ni chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho kinawapelekea watu kukata tamaa kuendelea na utumishi, kukata tamaa kuendelea na uimbaji, kukata tamaa kuendelea na kuishi na ndoa, ni nguvu za mtu ambavyo ni chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo udhihirisho wa nguvu za Mungu zikikaa kwako ni kwamba kinakuletea kitu ambacho kinakutia nguvu, kinakuletea kitu ambacho kinakufanya usogee, kinakufanya uende, kinakufanya uende, lakini zikiwa chache ni rahisi kuzimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepigiwa simu si muda mrefu na watu wanaosikiliza kwenye redio Tunduma FM. Kati ya mmoja dada amepiga simu saa hizi ninavyojiandaa kuja. Yule dada anasema, mimi muangalie shida zilivyo kwa watu, lakini najaribu kuweka hiki ili uweze kukitambua. Yule dada anasema alikuja mhubiri mmoja nyumbani kwetu, yani ambako wapo, yani kama mhubiri wakaja hapa. Yeye yule mtumishi alichelewa kidogo. Yule mtumishi alivyofika akampenda yule dada. Alivyorudi nyumbani, akarudi nyumbani kwao. Baada ya miezi mitatu, yule mtumishi ambaye yuko Tunduma, lakini hayupo Tunduma, anasema yuko mikoa mingine. Kwa anasema alipiga simu akasema, mimi wewe kukuona tu siku ile ambayo tulikuja kwenye mkutano, mimi ninataka nikuoe. Na yule dada akang'ang'ana kukataa kwa maelezo yake anayonielekeza. Akakataa kwamba hapana, yani haiwezekani, hapana, haiwezekani kwamba mimi tuoane na wewe. Lakini yule mtumishi ambaye huyo aliyemuoa huyo dada akapiga simu akamwambia, kama ni hivi maisha yako yatakuwa hatarini. Mazingira hayo yakamfanya yule dada akubaliane na kuolewa naye na kuacha utumishi ule kwa akapita njia ya kuvutana. Kwa hiyo kutoka hapo akaingia kwenye ndoa. Anasema nilivyoingia kwenye ndoa, jambo la kwanza nilichokutana nacho nikapata mimba, mtoto akapitiliza. Jambo la pili, akapata mimba, akazaa mapacha, alafu wakapitiliza. Kwa hiyo mpaka hapo akaamua kuondoka kwenda nyumbani kwao, kuona hahitaji tena yule mwanamke. Wakati anafikiri hicho, yule mwanaume akakataa, akasema hapana, mimi wewe ni mke wangu. Na yule akakataa. Sasa ameondoka, anaambia ni mwezi wa sita. Yule dada ni Mnyakyusa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amerudi nyumbani kwao, kwa hiyo amesikiliza mafundisho ya jana. Amesikiliza mafundisho ya jana. Kwa hiyo anauliza swali, mimi yule kwenye moyo wangu haupo kabisa, wala siwezi kurudiana naye. Ninafanyeje mtumishi? Kwenye Biblia inasemeje? Kwenye Biblia inaeleza mpaka kifo kitakapowatenganisha. Anasema mimi nataka nirudi kwa upya, yani nianze kumwabudu Mungu ili yani nirudi tena kwa upya, nitengeneze mazingira yangu yaende vizuri. Lakini nafanyeje mimi yule sina nani naye tena, maana yuko mkoa mwingine nani. Lakini jaribu kumweleza mtu ukweli jinsi ambavyo upo, kwamba Kifo ndicho kitakachowatenganisha, lakini si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya yule dada, ambacho nimesema kwamba nikwambie, kilichomfanya yule dada ni kwamba nguvu zake zilikuwa chache, ndio maana aliamua kuvutwa. Bwana asifiwe. Ndio maana saizi anajuta, anasema inaonekana huyu sio mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zake zilikuwa ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni watumishi wangapi? Fikiria, shetani amemwangusha baba, amemwangusha na dada. Sasa kila mmoja ina maana hawatakani. Bwana Yesu asifiwe. Nipo kwenye neno, nguvu zako zikiwa chache hazikupi target ya kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu lakini udhihirisho wa Mungu ukikaa ndani yako, ina maana hakuna kitu ambacho kitakachokuletea pressure. Hakuna kitu ambacho kitakachokuletea pressure. Lakini neno la Mungu kutoka kwenye Yohana 1 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana 1 ndipo naenda kwenye point. Yohana 1 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmeelewa hiyo story vizuri. Mnaelewa hilo neno jinsi ilivyo. Kati ya kitu ambacho Mungu anaangalia kwa mwanadamu ni neno lililoko kwako. Kwa sababu inasema pasipo neno, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo pasipo neno ina maana hakikufanyika kitu chochote unachokiona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakikufanyika chochote unachokiona, ni kwamba ndani yako kitu ambacho kinaweza kikabadilisha kitu unachokihitaji kwako, ina maana ni neno. Lakini pasipo neno hakuna kitu kitakachobadilika, kwa sababu kitu kinachotaka kubadilika kwako kinategemea neno ambalo liseme, alafu ndipo kibadilike. Kwa sababu 3 inasema vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kuliko hakikufanyika chochote. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kinaweza kikadhihirisha nguvu za Mungu ni kwamba ni neno jinsi lilivyokaa kwako. Kwa hiyo kama neno hutaki kulikalisha neno kwako, wala hufuatilii, huna time nalo, ina maana udhihirisho wa Mungu lazima kwako utagoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaweza ukaomba kwa muda mrefu, lakini ukaomba ukasema basi kwa staili hii mimi nafunga, kwa sababu kwenye kufunga hakumbadilishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala Mungu hatishi na kufunga kwako. Kinachoweza kukubadilisha ndani yako ni neno ambalo limekaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu anasema, mtumishi, yani nikishafunga labda siku 2, siku 3, kufunga ni kuzuri kabisa na kwenyewe kuna mistari yake vizuri kabisa. Lakini umefunga, neno liko kwako la kubadilisha kile ulichofungia ili kikuletee matokeo sahihi. Ndio maana nasema, narudia tena kusoma. Ndio maana nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kujua vizuri, ina maana kitakusumbua sana, kwa sababu ndani ya neno ndicho ambacho kinaweza kikakubadilishia matokeo ya kile unachotaka. Ndani ya neno la Mungu ambalo limejaa kwako Unalisoma, unaliishi, ndilo ambalo linaweza likakubadilisha. Ukisema mimi ninafunga, nina siku 3 ninafunga, ninataka nani, Mungu atasikia kwa sababu ya lile neno lako lililojaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa humu ndani, tunaweza tukakaa humu ndani wote tukaanza kuombea ombi moja ambalo kila mmoja tunataka Mungu adhihirishe kwenye hilo neno, kwenye hicho kitu ambacho tunakiombea. Hicho kitu kitatokeza kwa watu wenye neno ambalo limejaa, linaenda kufukunyua kabisa moja kwa moja kwa Mungu kwamba huyu ameomba, huyu ameomba, huyu ameomba, huyu ameomba, mpeni, mpeni. Kwa hiyo unajishangaa watu wanarudi hawana majibu, lakini watu wachache wanachomoka ndio wenye majibu, kwa sababu ndani yao kumejaa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo neno ni kwamba hakuna ambacho kilifanyika. Ndivyo inavyoeleza Yohana 3, Yohana 1 ule mstari wa 3. Kwa hiyo neno lina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja anahubiri. Yule mtumishi akasema warokole ni wazembe sana. Kwa nini ni wazembe? Akasema wao mwezi wa 12, hiyo ilikuwa live na mtumishi, akasema wao wachawi, maana na yeye alikuwa miongoni mwa hao wachawi ambao walikuwa nayaishi hayo maisha. Akasema ukifika mwezi wa 12 tarehe 31 ni siku ambayo wanatoa fungu la 10. Wao kule wanaita sadaka ya kujimaliza. Kwa hiyo wakati wanatoa ile fungu la, wanasema hata kama hana chochote, yani yuko lazi akate hata mguu wake ili atoe kile kitu ambacho kwao ni muhimu sana kwenye sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yetu tunataka tulazimishe vitu wakati umekiacha ambacho kinafanya kwamba kile kitu kitokee. Ni kwenye Yohana 1 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 ndipo ambapo inatakiwa urudi ili kwamba kile kitu kitokee. Hakiwezi kutokea tu from where kifanye upendeleo kwamba kimetoka transfer tu kwamba kinatokea. Lazima kina itifaki na sheria katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba mbinguni wanasema aliyeomba huyu ni nani? Wanasema ni Kaminyoge. Anasema aliyeomba ni Kaminyoge. Okay. CV zake jinsi ambavyo yupo yukoje, wataeleza, kwa sababu yapo mapepo yanayochukua ripoti kwake, yapo mapepo yanayochukua. Kwa hiyo yataeleza kwamba ina maana hii iko hivi, hatakiwi kupewa. Aliyeomba ili ombi ni nani? Anasema ni fulani kutoka mwaka. Ehe, hapa kuna kizuizi. Kama nguvu za giza zitaleta mazuizi yake ili kwamba usiweze kupata kile ambacho unahitaji kupata, kwa sababu tayari nakuwa inatazama katika ulimwengu wa roho kwamba anahitaji kupata au asipate. Kwa hiyo kama nguvu zako ni chache, sasa unakuta huwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninasema katika walokole ni rahisi sana kumwambia mtu yani mchawi kujua siri ya kanisa kuliko mlokole kujua siri ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walokole wao wanasema kwamba kweli huyu ameokoka. Wanasema ndo asemage na huyu, asemage na huyu. Huyu hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanajua zaidi kuliko wewe, jinsi ambavyo hauwezi kujibidisha kwenye neno la Mungu. Biblia imeletwa ili tusome neno, ili ibadilishe vitu ambavyo vikuletee matokeo kwa jinsi ya mwili, vilete matokeo kwa jinsi ya nchi, vilete matokeo kwa jinsi ya mtaa wako, vilete matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama udhihirisho wa Mungu hauwezi kuwepo, ina maana hakiwezi kuleta matokeo, kwa sababu ndani yako neno hutaki, wala kusoma neno hutaki.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitakachobadilika kwamba hata ukiona Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa anapewa tu kitu cha kula cha kusema atakuwa anafanya, lakini anafunga siku 70. Neno tu ndilo ambalo linaweza likamtishia shetani. Neno tu ndilo linaweza kukutishia, kukuletea matokeo ya kwako ili uweze kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marko 3 ule mstari wa 27. Marko 3 ule mstari wa 27. Marko 3 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, huwezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapo iteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kumwambia unaenda kumwombea mgonjwa au we mwenyewe kuna mazingira ambayo wewe ndani yako umeshatekwa, alafu umefika unasema mimi kuanzia saa hizi ninaenda kumwombea huyu mtu vitoke hivyo vitu. Huwezi kumwombea vitu vile vikatoka kwenye nyumba wakati nguvu yako haiwezi kuvitoa vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haviwezi kutoka, ina maana ndani yako kinachotakiwa kilete matokeo ni zile nguvu za Mungu, ni lile neno la Mungu ambalo linaweza likabadilisha kitu ili yule mtu aweze kukuachia ile nyumba yake, aseme basi bwana wewe endelea bwana, endelea nani. Lakini mpaka kuna sheria katika ulimwengu wa roho ambako hiyo Marko 3 ule mstari wa 27, huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu wakati yeye ameshajitawala mle ndani. Ndivyo ilivyo kwenye koo zetu, ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nguvu zako, kama nguvu zetu zikiwa chache, ina maana hatuwezi kufanya kitu cha kushangaza watu. Tutafanya vitu vya kusema hicho ni cha kawaida, hicho ni cha kawaida, hicho ni cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kwenye mtiririko wa vile ambavyo dunia inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukijitambua kwamba sisi ni zaidi ya dunia, ni zaidi ya unavyoviona, ni zaidi sisi. Kwa sababu sisi tumepewa neno la Mungu linasema ametuketisha juu, ametuketisha juu zaidi. Lakini ghafla unagundua mtu haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miungu ambayo imekuwa saa nyingine inafunga ukoo, kila mmoja kwamba hajitambui. Akifika tukiwa naye huyu anakuwa ni mtumishi mzuri, lakini akienda nyumbani kwao unakuta amebadilika. Hamnifahamu, hamnifahamu kama mimi ndio naitwa Msango. Hamnifahamu, hamnifahamu. Kwa nini? Sio kosa la Msango, ni kosa la miungu ya kwa kina Msango. Bwana Yesu asifiwe. Naweka mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua matokeo hayo, huwezi kwenda, unajishangaa ndani yako hakuna kinachoweza kuendelea.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ile miungu ndiyo inayotawala mahali pale. Wakisema kuna michanga ambayo inatakiwa ichangwe, wewe uko kawaida, wala huwezi kukataa, wala huwezi kuna nini. Kwa nini? Kwa sababu miungu ndiyo iliyokumeza. Yaani umetoka na msimamo wa New Life, unaingia nyumbani, alafu unafika kule wanasema hapa bila hivi haiwezekani. Unajishangaa, unafanya, unasema kwani mimi nafanya? Yaani kwamba umeshindwa, hicho unashindwa kusema, ili unasema kwani mimi nimefanya? Shikeni, sijui ninyi wenyewe mtakavyo nani. Lakini nakwambia ina maana kuwa ni miungu ya kwenye ukoo wako ndiyo ambayo ina nguvu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako kilibeba neno, watakuogopa hata unapofika. Watasema tuseme nini kwa mtumishi huyu? Tuseme nini kwa mtumishi huyu? Lakini wakikuta ndani yako na wewe unafoka, yaani na wewe wana tofauti. Na ndio maana mimi niliwaambia, nilisema, ninasema mimi nilishajitoa kwenye ukoo wa kina Mwaigaga, nilishajitoa. Kwa nini? Kwa sababu nagundua miungu ya kina Mwaigaga haiwezi kunitendea, haiwezi kunifanyia vizuri. Na nilitafuta siku ya kufunga na kuomba, tena sio tu siku, na kupanda mlimani ili kukataa miungu ya kina Mwaigaga. Kwa hiyo tabia za kina Mwaigaga usikuti kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu na Mwaigaga kazi yao wao wanazira. Ukiwakorofisha tu hapa hatusemi. Ndio kazi yao. Na nikafikiri labda ni nyumbani kule ambako tupo kule nyumbani, nikagundua, nikaja huku mjini nikakutana kwenyewe, nikakutana nao wakina Mwaigaga ambao hatufahamiani, lakini kazi zao wanazira. Ndipo ambapo Mungu akanichallenge kwamba sasa umeona jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unahitaji kujitoa ni kwenye miungu ya ukoo, ambayo hiyo miungu ndiyo inayokumiliki. Kwa hiyo hatukatai, una damu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukatae useme mimi hapana, mimi una damu yao, ni halali katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama ni halali katika ulimwengu wa roho, hapo huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Utaomba Mungu wa Ibrahim asikie, hawezi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu miungu ile imemiliki na ni kubwa. Huna namna ambavyo unaweza ukajinasua. Kwa nini? Kwa sababu ina uhalali wa kufanyia kile ambacho unahitaji kufanya. Nakumbuka kwa ni mwaka nani sana, kama sio mwaka 2016 10 na ngapi ambacho ulipata hayo mazingira. Badilisha, badilisha situation, badilisha, badilisha. Yani ndio ombi hilo hilo, kubadilisha situation hiyo, badilisha situation hiyo. Na tukahakikisha kabisa tumebadilisha. Ndio nashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una raha, unakaa tu nyumbani, unastarehe, unakula. Wenzio wachawi wanalala, wanaanza kulala saa 3, mnalala saa ngapi? Wao wanaanza kuondoka. Alafu wewe hata huwezi ukachukua hata jukumu la kusema nimwombe Mungu au nisome hata neno la Mungu ili kwamba mazingira yangu nijiondoe kwenye mazingira ambayo sio mazuri, haya ambayo nayaona kwenye familia, nayaona kwangu, nayaona kwenye mazingira ya kusema Mungu uko wapi usikie ambacho nachoomba. Si tulibadilisha damu, tulibadilisha ukoo, badilisha futa. Kwa hiyo hata wachawi wakiwepo wakiseti kwenye satellite ya kumkuta Mwaigaga kwenye ukoo akina Mwaigaga, tulishajiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wananiita hivi, na wewe na ninyi mnaongeje jinsi ilivyo? Kwa nini? Kwa sababu wanagundua mazingira ya yule wanayesema kwamba hatuwezi kuongea na ninyi, lakini hakuna ambacho tunaweza tukakataa kwamba hapana, huyu hatuwezi kuongea. Mimi hakuna. Na ndio maana hata huyu ni mashahidi. Hakuna mtu ambaye ni yeye awe ni yeye, hicho siwezi kukataa. Lakini hakuna mtu ambaye akisema kwamba labda Mwaigaga sijui ananifanyia hivi, labda ananifanyia hivi, labda anafanya hivi. Sisi kazi yetu sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani ni kwa muda mchache. Kama ni kwa muda mchache, tunahitaji kutafuta nguvu za Mungu ili udhihirisho wa Mungu uweze kudhihirika katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiridhika na kiwango chako cha kusema niko hivi, shetani anaenda kupiga na muhuri. Anasema huyu ni mkoko huyu, anapiga na muhuri. Akipiga muhuri ina maana uchomoki hapo. Haya, hamna tatizo, ameokoka. Lakini kwenye ukoo lazima tubane. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ukoo lazima tumbane, hawezi kutoka hapo. Na katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo mtakuwa mnacheza tu. Wewe unasema mimi niko huru, lakini unasema uko huru, huwezi kupita pale. Unaweza kuwa mfungwa, unakula kuku, unakula mayai, unakula chips mayai, lakini mfungwa. Kwa nini? Kwa sababu unazunguka tu, unazunguka tu pale pale, unazunguka tu pale. Huwezi kuvuka hivi viti, huwezi kuvivuka. Kwa nini? Kwa sababu ulishawekewa wigo. Ndio maana unaota ndoto, unaota ndoto, saa nyingine unaota ndoto ni kama umefunga kamba. Kwa nini? Kwa sababu ndio maisha yako ndio mwisho, yamefungwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe wajanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe wajanja. Luka 11 ule mstari wa 12, 22. Luka 11 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yote atakapomwendea na kumshinda na kumnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kunyang'anya mateka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kama unaweza ukasema niko huru, alafu hujanyang'anya vile vitu ambavyo hujaviondoa vile vitu ambavyo vinaweza vikakuletea kizuizi kwako, ina maana huwezi kutoka, kwa sababu ndani yake ina maana mateka, mpaka unyang'anye zile silaha, mpaka unyang'anye ule umiliki ambao anakufanya kukutesea wewe, mpaka unyang'anye kile kitu ambacho kinakuletea shida, ambacho saa nyingine hakiwezi kwenda kwa mazingira ya aina yote, haiwezi kwenda kwa sababu tayari umefungwa. Sasa namna ambavyo ya kujiondoa, mpaka unyang'anye zile silaha za ukoo, unyang'anye silaha ambazo zimekaa zinawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tulikataa kwamba okay, maisha ya kina Mwaigaga ina maana yako hivi, lakini sasa mimi sio Mwaigaga tena, utaniita Mwaigaga sawa, lakini kwenye matokeo yetu kwamba okay, watoto wetu lazima wabadilishe situation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tulikuwa tunaandika matusi shuleni, lakini watoto wangu wabadilishe situation ya kina Mwaigaga ili wasomee watu waseme kama mtoto wa Mwaigaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtoto wa mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu juzi kama miezi mitatu nyuma anakuja mtoto wangu anasema, baba nasema nini? Anasema huyo ni wa darasa la 5. Ananiambia, baba, nendaga kamwambiage. Nasema nini? Anasema nendaga kamwambiage mwalimu. Mpigieni simu mwambie mimi siwezi kuwa kiranja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unajua ukishindwa kuelewa, yaani ukikombolewa wewe umekomboa na watoto. Lakini ukijificha wewe, watoto ndio umewaficha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unajua watu hawezi kujua hiki kitu tunachosema. Kwa nini shetani alimwambia Mungu, akamwambia umezingira watoto, umezingira mali zake, umezingira mifugo, umezingira mali zake zote. Kwa nini? Unajua alisema kwa sababu aliyekuwa mtakatifu ni Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Nuhu aliyekuwa mtakatifu ni Nuhu, lakini wengine walipata lift kupitia kwa Nuhu. Sasa kama watoto wako wewe unapiga chenga kwenye urokole, kwenye kusoma neno, hutaki nguvu za Mungu, okay, sawa. Wewe hutaki watoto wake itakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho nafuatilia watoto wangu ni vile ambavyo wana ratiba gani ya maombi ya kufunga huko waliko. Hicho ndio kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ninapopiga simu na wanavyotoa ripoti, hizo ni ripoti ambazo wananitolea mimi, baba, leo niko sawa. Ni kitu ambacho mimi nasikia vizuri sana kuliko ambacho hakiwezi kufanyika. Na usifanye tu kile ambacho kinachotakiwa kutokea kitokee, lakini Mungu anaangalia juhudi ya kwako wewe. Ile juhudi ya kwako ndiyo inayoenda kwa watoto, na ndio maana nilisema sehemu nyingine nikasema mtoto, wanaposema mtoto wa mchungaji, wengine wakifikiri kwa haraka haraka wanasema ina maana watoto wale wote ni watakatifu. Kumbe wengine ni wavuta bangi, wengine hawaeleweki kabisa mtoto wa askofu. Kwa nini? Kwa sababu wanampa heshima ya baba yake, kwa sababu ni askofu, kwa sababu ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako lazima utengeneze kizazi ambacho kiseme bila huyu kwa kweli tungekwama. Anasema mimi wapigeni walimu. Yeye hajui. Anasema wapigeni walimu. Nasema nini? Anasema eti mi baba eti amenichagua, eti wamenichagua mimi kuwa kiranja. Nikamwambia, akasema namba yake hii. Amesema mwape wazazi. Kaambia hamna tatizo. Yaani wala hamna tatizo, kamtia moyo kwamba hakuna shida. Yaani wewe ndio utakuwa unawasimamia wanafunzi wote. Kwa hiyo akaondoka, kwa hiyo akaendelea na kazi yake kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu watoto wetu hatuhitaji wawe vichwa. Bwana asifiwe. Hatuhitaji wasiwe vichwa, wawe vichwa. Ninaenda kupokea ripoti ya mtoto wangu mwingine Yoshua ambaye yuko darasa la kwanza. Nakuta ripoti, mwalimu ananiambia nimechelewa, mwalimu ananiambia zawadi zake hizi hapa kwenye kikao.
Nini? Ameshika nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watoto wetu watakuwa mikia, wapi tutasemea kwamba huyu mtoto wa mtumishi? Wapi hata inafika mahali hata kumtambulisha huwezi kumtambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukae tukijua udhihirisho wa Mungu unategemea neno la Mungu lilivyojaa kwako. Kwa hiyo lazima kazi yako ni kusoma Biblia na kulijaza neno la Mungu ndani yako, ili kwenye kuleta matokeo ulianze kuleta matokeo ambayo Mungu atajidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 66 ule mstari, Zaburi 66 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, mwambie Mungu matendo yako yanatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zangu watakuja kunyenyekea mbele zako. Mwambie Mungu, huyo ni Daudi anasema, mwambie Mungu matendo yako yanatisha kama nini. Kwa anatuambia sisi na mimi nakwambia wewe kwamba matendo ya Mungu yana nguvu, yanatisha kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa udhihirisho wa Mungu ukikaa kwako, ina maana inakuletea matokeo sahihi ambayo yanamdhihirisha Mungu, ili Mungu aone mazingira yako yanamdhihirisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi 105 ule mstari wetu wa mwisho, Zaburi 105 ule mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake na uso wake. Kwa hiyo kama huwezi kumtaka Bwana, ina maana nguvu zake na zenyewe huzitaki. Maana neno inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue, pamoja na kusema hata kama vile ambavyo familia haieleweki, lakini kwako Mungu, kwa ajili ya wewe, Mungu anaamua kufanya hicho kitu kiwe chema hata kwa watoto wako kwa sababu ya wewe. Lakini mazingira, ukitengeneza mazingira ya usanii kwa Mungu, ina maana umewatengenezea mazingira ya usanii watoto wako zaidi kuliko jinsi unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu, hakuna afananaye naye, hakuna.
Amen.
Na ndio maana unajaribu kucheki watu wanapiga chenga kwa Mungu kwamba okay, umepiga chenga, kuna kitu gani ambacho nani? Kuna mmoja ambaye alikuwa ameingia kulala wiki iliyopita, na nikaenda kwenye msiba. Ameingia kulala Dar es Salaam, mjenga wa nyumba yake, ameingia kulala, hakuamka, akawa marehemu. Wewe kitu gani unachojivunia hapo? Ameacha majumba mengi, ameacha nabii mdogo. Anasema nabii mdogo ana mke, ana mtoto mmoja. Lakini kuna kitu gani ambacho kitakacho kufanya wewe tayari uone kama wewe nani? Mungu tu ndo last, Mungu tu ndo mwisho, hakuna mwingine. Hata unapojifanya kwamba okay, wewe ni mjanja, sio mjanja. Mungu akiamua atoe tu hata kadude kidogo kwenye mshipa wako, wewe ni chizi. Sasa kuna mazingira gani ambayo wewe unaona kwamba ina maana wewe unafaa, wewe unafaa? Kila akili ulionayo ni yeye ameumba, ufahamu ulionao ni yeye ameumba. Sasa okay, kama ni mchawi, yeye alikuumba wewe ni mzuri, ila shetani yeye ameamua kuweka vitu vyake. Kwa hiyo lazima ufikiri na utathmini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utumishi wote ambao unasema mimi mtumishi, mimi nani, yeye ndo aliyefanya na yeye ndo anayekupa bidii, lakini adui anayekurudisha nyuma kwamba mimi ina maana inawezekana mimi mjanja sana. Unaweza ukabalance na ibada ukasema ibada wiki hii nimeenda sana. Hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujui wewe ukifikiri kwamba kuna mtu unamfaidisha, wakati ile ni faida yako wewe kwa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Na uso wake. Kama usipomtaka Bwana, utataka nini hapa duniani? Utataka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa nyingine namuuliza Mungu, hapa Mungu nafanyeje hapa? Siku nyingine nikasema Mungu, nimeona tumagari wanaagiza tumagari, nikasema na mimi Mungu niagize tu hapo kama hilo gari na mimi lije tu, mimi lije gari. Akaniambia sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sio mimi. Hiyo ni matakwa yako. Nikaahirisha. Karibu ni mwaka umeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakasema kuna ofa ya tumagari tumetoka custom pale, kwa hiyo kuna watu wanawapa nyongeza karibu tunafika milioni ngapi? Yaani hela ya kawaida kabisa. Na mimi nikasema we machozi yetu tu. Akasema nani aliyekuambia? Bwana Yesu asifiwe. Fanya vitu kwa maelekezo ya Mungu. Huwezi kufanya vitu kwa maelekezo ya Mungu kama neno la Mungu halipo kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakeni Bwana na nguvu zake na uso wake. Kama usipomtaka Bwana utamtaka nani kwenye dunia hii? Baba yako hana msaada kwako, watoto wako hawana msaada kwako, hata akili zako hazina msaada kwako. Nimesema akikwarua tu hako kamshipa tu kidogo utakuwa chizi. Na utatuchizi unaanza kuokota makopo. Sasa si bora ukae kwa Mungu, bora ukae kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bora ufanye vya Mungu. Ukifanya vya Mungu vitakupa raha sana. Mwingine alisema hivi wewe Mama Jose, hivi huyu mtu zinaenda kuhonga tu wanawake na kuolewa wanawake wengine. Mwanamke akipata hela naye anaenda kuoa mwanamume. Kwa hiyo hapa duniani hakuna kinachoendelea zaidi ya kukaa kwa Mungu, kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunataka watumishi wa Mungu tusimame. Hili ndio liwe ombi letu la kwanza, kumtaka Bwana na nguvu zake. Si jambo jepesi haya mambo nayosimulia, lakini mambo ambayo wengine wataenda nao kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi kwamba mimi kwa akili zangu na kwa uelewa wangu unaponifahamu kwamba muda wote niwe na waandishi wa habari, muda wote nipeleke haya mahubiri redioni, muda wote nifanye hivyo. Natumia ni gharama za kwangu na sijaomba kwa mtu, sijawahi kuomba kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijawahi kuomba kwa mtu. Sijawahi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu ambacho wanapata wale walioomba. Kwa hiyo kama Mungu yeye ndio top, kwa nini tuwe na wasiwasi naye? Tumtake Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimtaka Mungu na nguvu zake, tutaona maisha yetu kwenda, tutaona afya zetu kwenda, tutaona mazingira. Mimi sema niliwaambia nilikataa kwamba hakuna kuumwa. Mimi nina miaka 10 na kitu sijawahi kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kwa neno haimaanishi kwamba kama umeumwa basi ina maana huna Mungu. Una Mungu, ila najaribu kukuambia kwamba ingiza neno la Mungu lijae kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima utambue hivi vitu. Kama usipotambua utakwisha. Uko nje si salama. Usalama uko kwa Mungu basi, sio kwa usanii. Mungu ndo last akisema wewe leo uamuki huamuki. Sasa si huyo huyo, bora ukakaa kwake ili maisha yako yote umtumainie yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Tunaenda kumwambia Mungu kwa sababu ameeleza kwenye Zaburi 105 ule mstari wa 4, anasema nitakeni mimi na nguvu zangu. Tukimtaka yeye na nguvu zake, ina maana hizo nguvu, mwambie Mungu niwezeshe katikati ya kusoma neno lako, ili neno la Mungu lijae kwangu. Likijaa kwako litakuletea matokeo, lakini lisipojaa kwako Utakuletea shida kila siku, utakuwa hivyo hivyo, kila siku utakuwa hivyo hivyo, kila siku utakuwa hivyo hivyo. Wakati Biblia imeruhusu, imesema utatoka utukufu kwenda utukufu. Haijakataa. Imesema utatoka utukufu kwenda utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukiwaombea na watoto wetu, lakini jiweke vizuri, jisimike vizuri wewe. Hata kama watoto wanafanya mabaya kiasi gani, lakini Mungu anawafuata huko ili wapone kwa ajili yako, lakini si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwenye zamu. Mwingine anasema imekuweje? Jumanne nilikuwa Moravian kuhubiri. Jumanne nilikuwa kufundisha Moravian Jumanne. Jumatano jana, Jumatano nimekuwa redioni jana asubuhi, nimewahi kwenye mtaa. Zote ni ratiba zake. Wa mtaa haelewi kama nitakuwa huko. Wa Moravian hajui kama nitakuwa redioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu anataka kujidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu praise itupeleke kwenye hilo ombi. Takeni tu Bwana na nguvu zake. Hizo nguvu zitakusaidia kusoma. Hizo nguvu zitakusaidia kuelewa. Hizo nguvu zitakusaidia kukupa ufahamu zaidi.
Baba, tuko mbele zako, angalia Bwana. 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 Watoto wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Kanisa lako tuko mbele zako, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Baba, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Yesu, angalia wewe. Baba, tuko mbele zako, angalia Bwana. Wewe tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Watoto wako tuna haja nawe, angalia Bwana. Wanaume hawa wana haja nawe, angalia Bwana. Wamama hawa wana haja nawe, angalia Bwana.
Bwana wa majeshi,
Kupitia jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Baba,